Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi ikfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na tayari tunaingia katika kumi la maghfira, ina maana kumi la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu anasema, enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amewaita wafungaji kwa sifa, kwa jina la waumini. Hakusema Waislamu, hapana, kwa sababu Waislamu hata kama Muislamu na asifunge. Funga haimuhusu Muislamu, funga haimuhusu Muislamu. Na ndio maana usione ajabu ukamkuta mtu amekaa sokoni, amekaa kijiweni, amekaa wapi anakula, wewe ukapata tabu kumuuliza, wewe si Muislamu wewe, unajisumbua. Funga haimuhusu Muislamu, funga inamuhusu muumini. Na ndio hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowaita ya kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa juu yenu kufunga. Ndugu zangu Waislamu, hii funga ni lazima. Ukimuona Muislamu, ukimuona muumini au Muislamu inaingia Ramadhani, yeye hana habari ya funga, anakula mchana, huyu kwa maelezo ya Mtume Muhammad atakiwa apigiwe takbira 4, huyu amekufa. Na ipo hadithi sahihi ya Mtume, siku moja alikuwa anapanda juu ya mimbar, kila akipanda alikuwa akiitikia amin, kila akipanda akiitikia amin, kila akipanda akiitikia amin. Maswahaba akashangaa, hawajawahi kumuona Mtume akiitikia amin kwenye mimbari. Ilibidi amuulize, imekuwaje leo umeitikia amin amin? Anasema, atani Jibrilu, alinijia Jibrilu akawa ananiambia nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba niombe dua watu hawa watatu walaaniwe, watu hawa watatu waangukie pua. Dua hii nimeambiwa na Allah mimi niombe, alafu wewe mtume wa Mwenyezi Mungu itikia amin. Jiulize Uislamu, aloamrisha dua iombe Mwenyezi Mungu, anayeomba hii dua ni Jibrilu alayhi salam, alafu anaitikia Mtume Muhammadi. Kuna usalama? Utapona hapo? Huwezi kupona. Dua hii anawaombea watu watatu hawa walaaniwe, waangukie pua, wamepata hasara watu watatu. Hao wengine siwazungumzii, hawapo katika mada yetu ya hutuba. Nitamzungumzia mmoja katika hao. Mmoja wapo ni yule ambaye ameikuta Ramadhani. Ramadhani imemkuta yuko hai, pengine kafunga au hajafunga, lakini mpaka Ramadhani inaondoka yeye hakusamehewa madhambi yake. Huyu ameangamia, huyu amelaaniwa.
Kwa hiyo leo tunao watu katika Uislamu, Ali, Bakari, Ramadhani, Fatma, wanakula tu, wanakula tu. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad anaeleza faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nitazielezea faida mbili kwa haraka haraka. Faida ya kwanza, Mtume anasema idha jaa Ramadhan, pindi Ramadhani inapokuja, futihat abwabul janna, Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo. Wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa. Wasufidati shayatini, alafu na mashaitani yanafungiwa katika Ramadhani. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo inakuwa wazi. Na katika hadithi sahihi ya Mtume wetu Muhammad, ukiachilia mbali Ramadhani, katika masiku ya kawaida haya milango ya pepo inafunguliwa siku mbili tu, ambayo ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Ndio maana hata Mtume alikuwa anapenda sana kufunga Jumatatu na Alhamis. Jumatatu akaulizwa kwa nini anafunga, akasema ndo siku nilozaliwa na ndo siku nilopewa utume. Je, Alhamis? Akasema Alhamis ninaifunga ndo siku ambayo malaika anateremka kuchukua amali za mwanadamu za wiki nzima kumpelekea Allah. Akasema ninapenda amali zangu zichukuliwe hali ya kuwa nimefunga. Lakini nafasi hiyo inapatikana tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, milango ya pepo inafunguliwa, inakuwa wazi. Na ndio maana Muislamu katika Ramadhani, yule anayetoa sadaka ndani ya Ramadhani, sadaka basi anahesabika ni sawasawa na mtu aliyotoa zaka. Aliyeswali sunna katika Ramadhani, malipo yake yanapewa ni sawasawa aliyeswali faradhi katika miezi mingine. Haifanani katika miezi mingine. Leo Waislamu hawana habari na Ramadhani, maskini Mungu, hawana habari. Hizi ni faida ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza, milango ya pepo inafunguliwa, lakini pili, milango ya moto inafungwa. Lakini leo wako baadhi ya Waislamu leo Mungu kafunga moto, wao wanalazimisha kufungua. Wapo. Yaani Mungu pepo yake ameifunga, wao wana force kuifungua. Ndio utalikuta jitu Ramadhani limelewa. Utalikuta jitu Ramadhani linazini. Huyo analazimisha kufungua wakati Allah kafunga. Ndugu zangu, kwanza pepo milango inafunguliwa, lakini pili milango ya moto inafungwa, lakini tatu mashaitani yanafungiwa. Anaweza mtu akajiuliza kwamba wanasema mashaitani yanafungiwa, mbona kuna watu wanapandisha mashaitani katika mwezi wa Ramadhani? Mbona kuna watu wanamuasi Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani? Waislamu, anaifungiwa hapa sio mashaitani yote, yanaifungiwa hapa ni yale makuranau, makarino. Karino ndio anaifungiwa, ambaye kazi kubwa ni kumpotosha mwanadamu, yule ndio anaifungiwa, sio yote haya. Hii ni faida ya kwanza katika Ramadhani. Lakini ya pili, Mtume akasema tena, man qama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani, yani akaswali tarawih, qiyamul layl, akasimama mtu Ramadhani, mwenye kusimama Ramadhani, man qama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani kisha akaswali tarawih, qiyamul layli, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo Mwenyezi Mungu anamghufiria madhambi yake yote aliyotanguliza. Leo Waislamu, nani leo anaswali tarawih? Yaani leo mtu asikie chama lake linacheza leo, atashughulika tarawih? Ukimwona mtu huyo chama lake linacheza huko, yeye anakaa tarawih, huyo mtu muombe sana, sana dua. Watu leo dunia imetukamata Sheikh. Yuko tayari mtu akae kwenye televisheni kuangalia mpira dakika 90 wala haondoki dakika 90, lakini nani atasimama msikitini hapa kuswali tarawih ndani ya Ramadhani? Nani? Ndio utamwona mtu ile chungu mosi kaswali tarawih, chungu pili kaswali tarawih, chungu tatu kapotea. Tuzunguzeni misikitini, asilimia kubwa sana wale ambao wanaswali katika Ramadhani, tuseme kama wanafanya makosa la, lakini huwa hawadumu sana sana katika ibada zao. Yaani ataswali wiki ya kwanza, labda siku ya kwanza, siku ya pili, basi baadaye mara adhuhuri kaswali, alasiri akaacha, kaswali magharibi, siku ya nne mara kapotea. Sheikh, wanaswali wale wale wa siku zote, wanaswali msikitini wale tarawehe.
Tarawehe leo misikitini nakimbiwa. Leo tarawehe misikitini nakimbiwa. Imamu akitoa salamu hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, watu tafikiri kama vile wamefukuzwa wanavyokombania mlango wa msikiti kukimbia. Tarawehe. Tarawehe yenyewe Muislamu mwenyewe kwa mwaka inapatikana mara moja katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni qiyamu laili ambayo Mtume alikuwa anaiswali siku zote, ila Ramadhani ndio ikapewa jina la tarawehe tunaiswali. Lakini watu leo Ramadhani wanakimbia tarawehe msikitini, anakimbia, anawahi kwenda kuangalia timu yake anacheza usiku saa 3, anaikimbia tarawehe, Sheikh, anaikimbia tarawehe. Na hapa naitoa angalizo kwa maimamu msikitini. Maimamu, hili ni angalizo. Hii ni ibada na haipatikani ila katika mwezi wa Ramadhani. Maimamu msikitini, tupunguze spidi. Kuna baadhi ya misikiti hata buti la zungu limesingiziwa, Sheikh, hiyo spidi yake. Yaani kila rakaa yeye kul huwallahu hiyo tena hiyo naisoma haipumziki hiyo. Kul huwallahu Allah. Hii mchezo Muislamu, huu ni mchezo. Kwenye ibada Waislamu atakiwa mtu atulizane. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa maghfira. Muislamu atulie katika ibada yake. Yaani kama mtakuwa mnaswali rakaa nyingi, ni bora mkapunguza rakaa, lakini mkaswali kwa utuvu kulikoni mkafanya haraka haraka kukimbia. Mwingine amekunywa uji, maskini Mungu, huja hujatulia tumboni ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio siku mbili mtu kashindwa. Tupunguze spidi kwenye tarawih, tupunguze spidi Waislamu. Mnaweza mkaamua hata mkapunguza rakaa, kwa sababu rakaa tarawehe imeswaliwa rakaa 8, tarawehe imeswaliwa rakaa 20, tarawehe imeswaliwa mpaka rakaa 36 zimeswaliwa. Mnachagua tu kwamba je, udhaifu wetu wewe tuswali hizi 20 ama tuswali hizi kwa udhaifu wetu, mkaswali tu. Lakini sio ile Allahu Akbar. Utashangaa yani watu wameanza tarawehe saa 2 na dakika 20 mpaka saa 2 3 kasoro dakika 20 zimeisha dakika 20, Sheikh. Hatari sana. Kwa hiyo lazima Uislamu katika ibada tuwe watulivu na ibada, tusiwe na haraka haraka. Na haya ni mafunzo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mtu alikuwa anaswali msikitini, baada ya kuswali akaenda kumtolea Mtume salamu. Mtume akamwambia rudi ukaswali, wewe hujaswali bado. Amerejea mara tatu, mara ya mwisho akamuuliza Mtume, niswali vipi? Akamwambia unaposimama kwenye kiamu chako hapa, hakikisha unatulia katika kisimamo chako, na unapokwenda kurukuu hapa, hakikisha unatulia katika rukuu yako. Leo kuna baadhi ya watu wanadonyoa tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si ibada hizi, tunacheza. Na ukiona msikitini imamu anakwenda spidi kiasi hicho, ni bora ukamwacha imamu, Sheikh, ukaenda peke yako. Swali Muislamu katika swala, tutulie katika ibada zetu hizi. Na haya ni mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, faida ya pili ni yule ambaye ameingia msikitini akaswali Isha, baada ya Isha akaswali na tarawehe. Msikimbie Waislamu. Mnaweza mkaamua jamani, kwa vile sisi tunaswali tarawehe na ule muda wa magharibi na muda wa Isha ni muda mfupi, cha msingi mnaweza mkakubaliana msikiti, jamani, tarawehe tuanze kuswali kwa Isha, tuswali saa ngapi? Tuswali saa 4. Mkakaa, ikifika saa 4 mnakaja msikitini mkaswali Isha, baada ya Isha mkapiga na tarawih zenu. Au la bana, tuzidisheni muda, baada ya saa 2:30 tuswali saa ngapi? Saa 3, ili katikati ukapata muda tukapumzika saa 3 ikaswaliwa Isha, baadaye ikaja tarawih. Haya ni maamuzi ambayo imamu na mama yake wanapanga msikitini. Lakini tusifanye haraka haraka katika ibada. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa maghfira, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni faida ambazo Waislamu zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya mwisho tutamaliza kwa jambo moja tu. Waislamu, Ramadhani ni shahrul Qur'ani. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha Qur'ani. Na ndio maana ukiliangalia neno lenyewe Ramadhani, unapata Ramadhani lina herufi takriban 5. Yaani Ramadhani neno ambalo lina herufi takriban 5. Herufi ya kwanza ni re, herufi ya pili ni mim, herufi ya tatu Ni mdadi, na herufi ya nne ni alifu, na herufi ya tano ni nuni. Hebu chukua maneno haya, nini maana yake? Herufi ya kwanza ni re, maana yake ni rehma. Ndani ya Ramadhani ndani yake kuna rehma. Ndio maana tukasema kuna kumi la kwanza, kumi la rehma. Mwenyezi Mungu anawamiminia rehema zake wale wafungaji. Herufi ya pili ni mim. Nini maana yake? Maana yake ni maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha katika Ramadhani, maghfira. Ndio ili kumi ambalo leo tupo ni kumi la maghfira. Ndio herufi ya pili ni mim, ambaye ni maghfira. Ndio maana Waislamu kipindi cha Ramadhani kama hiki utakuta Waislamu baada ya swala huwa kuna maneno wanayasema. Maneno haya wengine hudhania kama ni nyimbo tu. Maneno haya mwingine hudhania kama ni nyimbo ambazo zinaimba katika Ramadhani. Sio nyimbo Muislamu, huu ni uradi, hii ni dua unaomba. Tunasemaga ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Nini maana yake? Maana yake nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Alafu unasema nastaghfirullah, tunakuomba msamaha e Mwenyezi Mungu. Alafu unasema nas'aluka aljannata ilahi, tunakuomba pepo yako e Mwenyezi Mungu, wa na'udhu bika minan nar, na utukinge na adhabu ya moto. Allahumma innaka afu, e Mwenyezi Mungu wewe ndo mwingi wa msamaha, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna ya karim, basi tusamehe. Hii ni dua. Lakini wengine baada ya swala ikisoma wanakimbia Sheikh, wanadhani kama ni nyimbo inaimbwa nyimbo ya mzee fulani. Sheikh, dua hii unaomba msamaha kwa Allah, wewe unaomba maghfira kwa Allah, unamtaja Allah. Kwa hiyo herufi ya pili ni mim, maana yake ni maghfira. Na herufi ya tatu ni dhadi, maana yake adhamanu. Ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu anawachukulia dhamana wafungaji. Yaani nikupe mfano hayo unielewe. Mfano wewe ndugu yangu una kesi mahakamani, lakini kesi yako mahakamani, rais wa nchi anasema mimi kesi hii huyu ndo namdhamini mimi, au waziri mkuu anasema kesi hii mimi ndo mdhamini wake. Kesi hii una asilimia 99.9 ya hufungwi. Ndio wafungaji. Wafungaji hawa Mungu anasema hawa mimi mwenyewe ninawadhamini. Ndio maana akasema Allah kwenye hadithi al-Qudus akasema kullu amal bin adam lahu, kila amali mwanadamu anayotenda ni yake yeye mwenyewe, ila siyam, isipokuwa funga, innahu li wa ana aizbi. Mungu anasema hii funga ni yangu nami ndio mlipaji wa funga. Malipo ya funga hakuna anayetambua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaona kuna watu leo Sheikh, miezi yote alikuwa mzima kabisa, ilipoingia Shaabani 28 tu kenda kwa daktari Ndanda au Nyangao, kenda kununua cheti. Ikifika muda saa 7 utamkuta amekaa pale sokoni anakunywa chai na kula supu. Wewe utamuuliza, bwana fulani, wewe Muislamu, mwezi kuona? Hata aongei na wewe, anazama tu mfukoni. Soma hii. Anakupa cheti, angalia. Sheikh, humdanganyi Mungu. Mwenyezi Mungu anatujua vizuri sana, wala humdanganyi Mungu, unaidanganya nafsi yako mwenyewe. Miezi yote mtu alikuwa mzima, lakini imeingia Ramadhani tayari mimi nina pressure, mimi nina vidonda. Maana mwezi huu vidonda vya tumbo, kila mtu vidonda vya tumbo mwezi huu Ramadhani. Kila mtu mwezi huu ana vidonda vya tumbo Sheikh. Bana, ukimwongopea Mungu katika sampuli hiyo, Mwenyezi Mungu hashindi kukupa maradhi mpaka ukajuta. Mungu hashindi, usimchezee Mungu. Kama una maradhi usingizie maradhi katika Ramadhani. Unachukua maradhi wewe, mimi na vidonda vya tumbo, Allah atakupa zaidi ya vidonda vya tumbo. Allah achezewi. Kuna kisa kimoja kimetokea Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja anafanya kazi kazini kwake, akampata mwanamke akatongozana naye, wakagana wa kazini. Kwa hiyo akaenda kupanga gesi wiki nzima. Lakini alichofanya yule bwana, akaenda kazini kwake akamwambia, jamani bosi, mimi nimefiwa na baba. Babangu mzazi kafariki Arusha. Kazini kwao wana ada, unapewa sanda, unapewa si mazishi gharama, unapewa na gari. Yeye akataka kupewa, akasema mimi msinipe gari wala chochote, mimi nipeni pesa tu. Yeye bwana akapewa gharama ya pesa, ameenda zake Bari Buguruni, kapanga chumba gesi, yuko na mwanamke wala starehe Sheikh. Mkewe kamwaga yeye, amesafiri kikazi. Angalieni Mwenyezi Mungu kwamba hachezewi. Aliaga babake mzazi kafa, amekaa ndani ya siku 4, kweli babake mzazi kafa kweli. Yeye hana habari, kapigwa simu mara simu alizima asipatikane.
Wakaenda mkewe kazini kwake kuna taarifa, jamani, mume wangu amesafiri kikazi, simu yake haipatikani, lakini babake mzazi kafa. Wafanyakazi washangaa, babake mzazi kwani ana baba wazazi wangapi? Taifa hilo akampelekea bosi, bwana bosi, msikize mke wa bwana fulani huyu. Bwana mimi nimekuja bwana, mimi ni mke wa fulani. Mume wangu aliniaga na safari kikazi, lakini leo imepigwa simu bwana, babake mzazi kafariki. Bosi akamuuliza, babake mzazi? Ndio. Kuthibitisha kweli ile siku alipeleka taarifa ndo babake mzazi kafa, sio siku ambayo yeye kaaga. Sasa huyu bwana kaenda wapi? Yule bwana kafanya starehe zake, karejea nyumbani, mkewe hakusema naye. Kufika nyumbani mkewe kadai talaka tu ya kuondoka kwao. Bwana anakwenda kazini, kufanya kazi, kila mfanya kazi anamwangalia, anacheka, hakuelewa nini. Anaitwa kazini kwa bosi, anaipewa barua kwa kazi. Uongo. Yaani Mungu unaweza kumdanganya wewe kwa jambo fulani, basi Allah akakupa mtihani huo huo ambao wewe umeuomba. Wewe una maradhi lakini unasingizia maradhi, Allah anakupa maradhi uliyoomba. Ndugu zangu, herufi ya tatu ni nini? Badi, dhamana. Na herufi ya nne ni alif, maana yake ni itqu minan nari. Kwenye Ramadhani Mwenyezi Mungu anawaacha watu huru na moto katika Ramadhani. Mengine tutamalizia baada ya hutuba, kwa vile muda wetu wa hutuba ni mfupi, na tutamalizia mengine baada ya kumalizika hutuba. Cha msingi tu Waislamu, inshallah baada ya kuswali Ijumaa tusiwe na haraka kuondoka, tuvumilie dakika 10 tumalizie yaliyobakia katika hapo, na baada ya hapo inshallah tuendelea na majambo mengine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma adhani khulafai wa arba'atil kiram amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقيعة الأشرة الكرام وعن زوجك المصطفى وعن الأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على النعم يزيدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.